Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amewataka Watanzania kutunza na kuhifadhi historia adhimu ya Tanzania kwa manufaa ya vizazi vya sasa na baadaye. Dr. Mpango amesema hayo mkoani Kigoma alipotembelea makumbusho ya kihistoria ya Dr. David Livingstone na kuwataka Watanzania kutembelea maeneo ya kihistoria yaliyopo nchini ili kujifunza utamaduni wa sehemu husika.
Wizara inayoshughulika na utalii, lakini wakishirikiana pia na idara yetu inayoshughulikia utamaduni, ni muhimu sana kwa pamoja waone namna ya kusaidia kituo hiki zaidi na zaidi. Lakini la pili, nilisema pia kwamba inawezekana wako ndugu zangu wa Ujiji hapa wamekaa hapa katikati ya historia, lakini hata kufika hapa hawafiki wakajielimisha juu ya historia yetu huko nyuma kupitia hawa wazungu wawili kukutana hapa, lakini pia kujifunza mambo mengi ya historia ya mkoa wetu.
Pia ameiagiza Wizara ya Mali Asili na Utalii kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni kukisaidia kituo cha makumbusho cha Dr. Livingstone ili kiendelee kutoa elimu na kuhifadhi vyema historia hiyo, huku akimsihi mwongoza watalii wa kituo hicho Kasim Bindo kuandika kitabu kitakachoweza kurithisha maarifa aliyonayo kwa vizazi vijavyo. Kwa upande wake, mwongoza watalii katika makumbusho hayo Kasim Bingo amesema eneo hilo licha ya kuhifadhi historia muhimu ya ujio wa Dr. David Livingstone, lakini pia imebeba historia na utamaduni wa wakazi wa mkoa wa Kigoma, ikiwemo maisha yao, vyakula, mavazi, silaha za jadi, vyombo vya kale pamoja na vyombo vya usafiri walivyokuwa wakivitumia katika ziwa Tanganyika. Katika hatua nyingine, makamu wa rais amewasihi Watanzania kuendelea kulinda na kutunza vyanzo vya maji pamoja na usafi wa mazingira katika maeneo ya vyanzo vya maji.
Miti ovyo, tusichomechome tu moto ili mradi, lakini hata pale tunapokata miti basi tupande miti mingine. Kwa hiyo, lakini pia ziwa letu ukifika pale ni safi. Kwa nizidi kuwaomba wananchi wote wanaokaa pembeni ya ziwa Tanganyika na maziwa mengine katika nchi yetu kutunza usafi wa